Roho je, Ngarashi wakituuliza tuwajibu nini? Ndugu zako wa Shinyanga wamekuja, wako hapa, wamekuja kukupa zawadi ya asante kwa maji uliyoyavuta toka ziwa Victoria. Wewe ni alama isiyofutika. Unaona lile kundi la vijana wa bodaboda wamekuja kukumbuka fadhila zako zinazowapa amani na furaha katika familia zao kwa kurasimisha usafiri wa bodaboda. Wanafunzi na walimu wa chuo kikuu cha Dodoma UDOM wako hapa, wamekuja kusema asante kama mwanzilishi wa mchakato kwa kuzaliwa kwake. Kwa muda wote umekuwa mwanasiasa wa maridhiano. Wanasiasa wenzako wako hapa, amka Lowassa uwaone. Wengi hawajakusikia muda mrefu, wamekumisi, wamemisi hotuba zako zinazoamsha ari ya uzalendo. Kada uliyekunywa maji ya bendera, ukitembea nchi nzima ukipigania watoto wa maskini waendelee na shule kwa kuanzisha sekondari za kata wakasoma, na leo hii wengine ni madaktari, wanasheria, waandishi na viongozi wa dini. Amka Lowassa, uone matunda ya kazi yako. Hodi Ngarashi, ardhi tukufu iliyotuzalia chema, mtu mwema na jasiri, tunakurudishia akiwa baridi tena kwenye sanduku.
Umekwenda Lowassa,
Umekwenda.
tunakurudisha mwili.
Roho je,
Tuwajibu nini Wanangarash, Monduli na Watanzania, au tuambie wamelala? Tuwajibu nini Wanangarash, Monduli na Watanzania, au tuambie wamelala?
Ngarashi wakituuliza tuwajibu nini?
Umekwenda Lowassa,
Kiulizwa
tunakurudisha mwili.
kurudisha mwili.
Tuwajibu nini Wanangarash, Monduli na Watanzania, au tuambie wamelala? Tuwajibu nini Wanangarash, Monduli na Watanzania, au tuambie wamelala? Maisha ni sawa na kitu maua, kuna kunyauka na kutoweka kabisa.
Tunaomba vijana wote wa scout, vijana wote wa scout tunaomba tukusanyike hapa jukwaa kuu tafadhali. Vijana wa skauti tunawaomba tukusanyike hapa jukwaa kuu.
Maisha ni sawa na kitu maua, kuna kunyauka na kutoweka kabisa.
Tuendelee studio.
Mimi nikijiona ni kama sintokufa, kumbe najidanganya. Maisha siyo kitu, mali yangu yote ni dunia Wapo. Mimi nikijiona ni kama sintokufa, kumbe najidanganya. Maisha siyo kitu, mali yangu yote nijivuniayo, sitakwenda nayo, watachezea wengine. Mimi nikijiona ni kama sintokufa, kumbe najidanganya. Maisha siyo kitu, mali yangu yote nijivuniayo, sitakwenda nayo, watachezea wengine.
Hekaya za kutisha zikisimuliwa mara nyingi huacha hofu mioyoni mwetu. Wacha nisimulie japo zinatisha. Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashindwa kusema kwa heri kabla hatujasema asante kwa yote uliyoyafanya kwa Watanzania. Wewe ulikuwa mwanademokrasia wa kweli uliyeishi katika fikra zako kwa maslahi mapana ya taifa letu. Tutakukumbuka daima. Uliyatoa maisha yako na kupambania taifa lako tangu ukiwa kijana mdogo. Haukulala wala kupumzika wakati wa kuwajibika kwako. Hakika Maonene sio chuma chembamba, ulikuwa chuma kweli kweli wakati wa kuwajibika kwako. Mungu ailaze roho ya marehemu Mheshimiwa Edward Ngoyai